Asante. Kwa majina naitwa Gwamaka Mbugi, ni katibu wa Chadema wa kanda ya Nyasa yenye mikoa mitano kwa maana ya Rukwa, Mbeya, Songwe, Njombe pamoja na Iringa. Kama mnavyofahamu leo tuna uchaguzi wa viongozi wa kanda ya Nyasa ambao tunafanyia hapa Makambako, na kwa hivyo uchaguzi huu utasimamiwa na ofisi ya katibu mkuu kiongozwa na naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Benson Kigaila ambaye ameshafika. Kwa hatua ya kwanza ilikuwa ni wasimamizi wa uchaguzi kufika, wako katika eneo hili kwa ajili ya kusimamia uchaguzi. Lakini jambo la pili ni kuhusu wagombea. Kamati kuu ilipitisha wagombea kwa nafasi mbalimbali. Tuna nafasi 13 kwa ujumla wake. Nafasi za chama tatu, nafasi za mabaraza kwa maana vijana, wazee pamoja na wanawake. Wagombea wote ambao walipitishwa na kamati kuu ya chama katika vikao vyake wameshafika na mpaka sasa hatuna taarifa ya kujitoa ama changamoto yoyote kwa mgombea yoyote. Kwa hivyo tunavyozungumza, wagombea wote wako katika mji wa Makambako kwa ajili ya zoezi la kuanza uchaguzi. Kinachoendelea sasa, cha kwanza ni kuhakiki wajumbe wa vikao mbalimbali. Mtafahamu kwamba leo tunafanya uchaguzi wa chama pamoja na mabaraza yake. Kwa hiyo mabaraza matatu tumeshamaliza uhakiki ili yafanye uchaguzi wake, na kwa hivyo tukishamaliza uchaguzi wa mabaraza, baadaye tutaingia kwenye mkutano mkuu wa chama ambao utachagua mwenyekiti, makamu mwenyekiti pamoja na mtunza hazina wa chama. Kwa hicho ndo ambacho kinaendelea katika hatua ya sasa. Sasa hali ya usalama iko vizuri, nafikiri mmejionea maafisa wa chama wa usalama wameimarisha usalama maeneo yote ili isije katokea changamoto yoyote ya kisiasa ama ya kiuchaguzi. Kwa hivyo mpaka sasa hivi hatujapokea ripoti yoyote mbaya kwa wajumbe na kwa wagombea. Watu wote ambao wanahusika na uchaguzi huu wako salama mpaka hatua ya sasa.
Na labda mategemeo ya uchaguzi wenyewe utaanza saa ngapi? Sasa wa mwenyekiti wa kanda tuanzie.
Sawa, kwa mujibu wa msimamizi wa uchaguzi tunategemea saa 6:30 tuanze uchaguzi wa viongozi wa chama, kwa sababu tumekubaliana tuanze na uchaguzi wa mabaraza kwa sababu tuna mabaraza, wajumbe wa mabaraza na wajumbe wa chama ni wajumbe wa makundi tofauti, kwa huwezi kuwachanganya katika ukumbi mmoja, wanapaswa kufanya uchaguzi separate. Kwa hiyo tumeshaanza na uchaguzi wa mabaraza. Hivi ninavyozungumza, vijana wanaendelea na uchaguzi wa viongozi wao, wanawake wanaendelea na uchaguzi wa viongozi wao, wazee wanaendelea na uchaguzi wa viongozi wao. Kwa hiyo tunategemea ndani ya lisali moja tutakuwa tumeshakamilisha uchaguzi wa viongozi wa mabaraza, na baadaye wajumbe wa mkutano mkuu wa chama wataruhusiwa sasa kuanza kuingia ili tuanze mchakato wa kuchagua viongozi wakuu wa chama. Mategemeo yetu ni kuwa na wajumbe wasiopungua 109, kwa maana mwenyekiti na katibu wa kila jimbo, majimbo 31, viongozi wa mikoa, viongozi wa mabaraza ya uongozi kama nilivyosema, na wajumbe wa kamati kuu ambao kimsingi ni wawili tu, Mheshimiwa Sosopi pamoja na Mheshimiwa Msigwa. Kwa tunategemea kuwa na jumla ya wajumbe 109 kama hakutakuwa na changamoto yote ya kiafya ama changamoto nyingine yoyote, lakini angalau kwa taarifa ambazo nazo wote hawa wako katika mji wa Makambako kwa ajili ya zoezi la uchaguzi. Wajumbe wa kikao cha leo ama mkutano wa leo ni viongozi wetu wa majimbo 31. Taarifa ambayo ninayo kama afisa wa kanda, kama katibu wa kanda ni kwamba wajumbe wote wako katika mji huu wa Makambako, lakini vile vile ni viongozi wa mikoa yote mitano. Viongozi wa mikoa minne tayari wameshafika, ukiondoa mkoa wa Njombe ambao una changamoto ya kiuchaguzi, pia wameshafika hapa. Lakini kundi jingine ni wajumbe wa kamati tendaji ya kanda, pia wameshafika. Kundi jingine ni wajumbe wa kamati kuu, pia wameshafika katika mji wa Makambako kwa ajili ya kuanza zoezi la uchaguzi.